Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje, popote ulipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja kuhakikishia uko na mwenyekiti wa mkoa hapa, chama serikali hii, na mlitupa litabu limoja lina kurasa 303. Mmeeleza nini tuwafanyia Watanzania. Tunayaona leo Ileje ni maendeleo makubwa mazuri sana. Elimu, afya, maji. Maji yale lita milioni 5 zitatoka pale, na hiyo mahitaji yenu ni lita milioni 3. Tuna milioni 2 ziada, na tunapeleka vijiji viwili Izuba na Ilulu, tunapeleka na maji, bado maji yapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilani yako inatekelezwa vizuri, na usisite kama dada yako na Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa kusema hapa nimeridhika, hapa sijaridhika. Ndio kazi ya chama. Kamati ya siasa mkoa fanya ziara, kamati ya siasa wilaya fanya ziara. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amewapa magari mapya mkoa moja na kila wilaya moja, mtembee kwenye miradi. Wewe na Ileje, nilikuja kwa lengo hilo. Tumemaliza kuzungumza na wafanyakazi, tumejipanga namna nzuri ya kuwahudumia Wanaileje. Mkae mkiwa na matumaini kwamba watumishi wetu wa halmashauri wataendelea kuwatumikia vizuri. Tumejipanga namna ya kupitia miradi na kuwatembelea kusikiza kero, na imani tunaondoka, hili litasimamiwa na mkuu wa wilaya. Kwa wakuu wa idara wanaenda vijijini kwenda kukutana na wananchi. Wananchi huko mliko, semeni mahitaji ni nini? Kwenye barabara tuboreshe wapi? Kwenye afya tuboreshe wapi? Kwenye elimu tuboreshe wapi? Muhimu pelekee na wanafunzi wa shuleni. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana wananchi kwa utulivu wenu na kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutupokea. Nileta salamu za rais na mimi narudi salamu zenu kumpelekea Mheshimiwa Rais
Kidogo kama jana.
Lakini pia na mimi naungana na yeye kuwaombea nyie, Mwenyezi Mungu awajalie heri na baraka chungu nzima kwenye shughuli zenu za kila siku, na kuomba Mwenyezi Mungu awaepushe mbali na madhara na mambo yote ambayo yatawaletea madhara kwenye maisha yenu, ili muendelee kuishi vizuri. Baada ya kusema haya, nawatakia kila la heri. Asante sana.